Niko na Johari, mwigizaji mkongwe wa muda mrefu, sasa hivi wanamuita Boss Lady, mmiliki wa Lokoma TV, Lokoma Media. Umejipata Johari?
Hamna kitu.
Hongera, lakini mambo yamekuwa mazuri.
Asante, nashukuru.
Mwaka 2024 yametimia yale yote ambayo uliyaomba.
Ya, kwa kiasi fulani namshukuru Mungu kwamba yameweza kutimia, lakini pia naweza nikasema hata ambayo hayajatimia basi hamna shida, tunamwomba Mwenyezi Mungu anipe uzima ili 2025 niweze kuyakamilisha.
Kwenye matatu ya kumshukuru Mungu yaliyotimia ni yapi na yapi?
Cha kwanza naweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipa uzima, kwa sababu bila yeye nisingeweza kuwa napumua, nisingefanya chochote. Lakini cha pili ninachopenda kushukuru ni kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa nimejiwekea kwenye malengo yangu na nimeona kabisa kwamba havikwenda vibaya.
Okay, hapo kumwomba Mungu gari, nyumba, wala nini, wala mtoto.
Nilimuomba tu Mungu aweze kunisimamia sana kwenye mambo ya kazi na niliweza kutimiza kazi ambazo nilizokuwa nataka kufanya.
Kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia kubwa kama asilimia 90, nadhani kwa asilimia 10 tu ambavyo sikuweza kukamilisha.
Okay. Na kwenye mafanikio hayo ya kazi ni zipi na zipi ambazo hizi unajivunia kwa 2024 zilikaa sawa?
Cha kwanza najivunia kwenye series yangu ya Lawama, najivunia kwenye series ya Wimbi, najivunia kwenye series ya Yolanda ambayo mpaka sasa hivi bado inaendelea kuruka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuseme kwamba najivunia sana na niliweza kuvifanya kwa asilimia nzuri na kuweza kuweka mapokeo mazuri kwa watu.
Ndoa hujamwomba Mungu mwaka huu?
Ndoa naomba kila siku lakini haijatokea tu. Kila siku naomba ndoa ila bado sasa haijatokea.
Na shida unahisi ni nini? Waoaje au?
Hamna, wakati sahihi haujafika. Ukifika wakati sahihi basi ndoa itakuja tu yenyewe.
Una hofu labda ukifika umri fulani useme bwana, kuanzia umri huu mimi si tena nimekinai, sitaki tena ndoa.
Hapana, mimi sitaki kujikatia tamaa. Kwa hiyo nitapenda kwamba hata nikifikisha umri fulani basi nitataka tu kuolewa, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu. Yaani Mungu utakuwa amenipangia kwamba wewe utaolewa hivi. Kwa hiyo mimi siweza kukata tamaa.
Kwamba hata kama ni miaka 50 60.
Hamna shida, si nitapata mwenzangu wa kufukuza naye mwizi.
Na hiyo itakuwa ndoa mnaenda kubariki sasa.
Hiyo tutakuwa tunaenda kubariki.
Si ndio? Sawa, kwenye yale ambayo uliyapitia kwa mwaka 2024, of course ukiyaomba lakini alikuja huenda kama baraka au labda kama changamoto tunaweza kusema ni yapi?
Changamoto zipo na changamoto nyingi zilikuwa zinatokea katika maisha za kawaida tu. Kwa hiyo hata kuzianza kuzimention naona tu yani sijui hata nisemeje, lakini naweza nikasema kwamba changamoto zipo, lakini pia kibaya zaidi ambazo naweza nikasema kwa 2024 ni kwamba ni kipindi ambacho tumewapoteza wenzetu, wasanii wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye gurudumu la sanaa na tungependa tuende nao zaidi. Hicho ndio kitu ambacho kimeniuma sana pia.
Pole sana kwa hilo. 2025 inaenda kuianza, unatamani Mwenyezi Mungu akafanye nini kwenye maisha yako?
Cha kwanza napenda Mwenyezi Mungu akanisimamie, anipe uzima, anipe baraka, niweze kusimama kwenye kazi zangu, niweze na yote ambayo hayajafanyika, ikibidi hata kunipa mume.
Bado hujalikatia tamaa.
Siwezi kukata tamaa kwa sababu binadamu yoyote kwa hilo jambo hamna mtu ambaye hataki hicho kitu.
Na mume ni mwenye vigezo vipi so far?
Mimi napenda tu mume ambaye atakuwa ni mwenye hofu ya Mungu, mchapakazi na mwenye mapenzi ya kweli. Yeah.
Maana kuna mmoja nilimuuliza akasema yeye akiwa anapumua tu inatosha.
Na hilo nalo kubwa zaidi.
Lakini mambo ya kumuonekano, sijui hela.
Hapana, mimi sizingatii hela kwa sababu hata mimi mwenyewe natafuta.
Safi kabisa. Mimi nikushukuru Johari, tukutakie kila la heri na mwaka mpya mwema.
Asante, nashukuru na wewe pia kila la heri na mwaka mpya mwema.